Karibu mtazamaji na kukaribisha kwa moyo mkunjufu popote ulipo. Anayenisaidia katika lugha ya ishara jioni hii ni David Agondoa. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa mikakati ya serikali ya kupunguza gharama ya stima nchini inakaribia kufanikiwa, akisema huenda Wakenya wakaanza kupata afueni kuanzia mwishoni mwa mwezi Disemba. Akizungumza kwenye sherehe ya Jamhuri hapa Nairobi, Rais amesema gharama umeme itapungua kwa awamu mbili, asilimia 15 kila mmoja. Leila Mohamed alikuwa katika bustani ya Uhuru na sasa anatupa madondoo muhimu ya hotuba ya rais kwa taifa.
Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Kenya na rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta aliwasili mapema kwenye bustani hii ya Uhuru ambapo miaka 58 iliyopita babake mzazi na rais wa kwanza Jomo Kenyatta alikabidhiwa mamlaka ya kuwa waziri mkuu mnamo mwaka 1963. Mavazi yake ya leo yalikuwa ya kipekee na ya aina yake, ikiwa hii ndiyo Jamhuri Day ya mwisho ya utawala wake. Bendera ya rais na ile ya kitengo cha 19 cha jeshi la nchi kavu ziliwekwa kwenye ngoma maalum za kitengo hicho na kuombewa kabla ya maafisa hawa wawili kukabidhiwa rasmi bendera hizo.
I congratulate the young men and women of the 19th Battalion of the Kenya Rifles, to whom I have presented the presidential and regimental colors today. We must celebrate our defense forces because when they go to war in the defense of our borders, they know too well that they will either return hoisting our national flag or return wrapped in our national flag.
Kilichofuatia kilikuwa tumbuizo maalum kutoka kwa gwaride iliyoandaliwa na vikosi vyote vitatu vya KDF kabla ya wanajeshi wenye kuruka kwenye miavuli kushuka uwanjani baada ya ndege za kivita kupita mbele yake rais. Aliposimama kuzungumza, Rais Kenyatta alieleza taifa umuhimu wa bustani hii ambayo kwa sasa inafanyiwa ukarabati kuwa mwenyeji wa makavazi maalum, mbali na maeneo mengine ambayo yatasimamia historia ya taifa hili.
The Hall of Innovation in this museum will celebrate the brilliant, game-changing ideas produced by Kenyans. This hall will speak to the future and how our past has guided it. And the hall, again behind me, marked by a pointed spear, will characterize our latest exploits, our moments of great hope and national pride, and our bold path into the future.
Ni katika kuhifadhi historia ya taifa hili ndiposa Wakenya wataweza kuendelea na maisha siku za usoni, huku Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kwamba maeneo kama haya katika bustani ya Uhuru hapa Lang'ata ni mojawapo ya historia kuweza kusalia humu nchini kwa vizazi vijavyo.
So, fellow Kenyans, this place will be a book of history, an illumination of the future, weaved in hope, written in pictures, sculptures, and historic artifacts. And although the place of remembrance will also be a place of pain, it will also be an altar for historical forgiveness.
Huku taifa likiangazia miaka 58 tangu kuondoka kwa mbeberu nchini na miaka 57 ya Jamhuri, Wakenya wamekumbwa na changamoto kadha wa kadha ikiwemo gharama ya juu ya maisha ambayo rais sasa anatazamia kudhibiti.
I am pleased to announce to the nation that the reduction of the cost of electricity will be implemented in two tranches of 15% each, with the first 15% achieved through initial actions focusing on system and commercial losses, and this will be reflected in people's bills in December of this year.
Rais alijivunia kuongeza usambazaji wa umeme nchini huku akisifia mpango wake wa Last Mile. Ametetea hatua ya kupanua miundo msingi kama vile barabara, huku akitaja pia kuongeza idadi ya hospitali hasa katika muda ambao dunia imekabiliwa na janga la COVID-19. Leila Mohamed, NTV.